Usiache kufuatilia mwenendo wa mwenzi wako inapotokea kidogo kipato kimeongezeka. Kuna watu hata sauti wanabadilisha. Kuna watu hata aina ya chakula nyumbani utasikia anakikandia kile ambacho kinatumikaga siku zote. Take care sana na mtu wa namna hiyo. Yaani kuna level fulani ya majivuno ina, na hapo sio kwamba ametoboa kivile, imetokea tu siku amepiga dili mambo yamekaa sawa. Kuna changes fulani unaziona. Kwa hiyo iko ni kitu cha kukizingatia. Lakini pia naomba hii umetumia lugha nzuri, tuwasaidiaje? Ni vizuri ndoa changa ziweke mfumo wa kiuchumi wa kifamilia very clear. Sio kwamba eti umpendi mwenzako. Mmenunua kiwanja, wekeni majina mawili. Sio tumeelewana? Yaani mambo ya kiuchumi na sio kwa nia mbaya. Na sio kwa nia mbaya kabisa kabisa. Yaani moja ya kitu ambacho ndio ile nilozungumza mwanzoni, ili ndoa iwe na furaha sio jambo la automatic. Kuna setup ya miundo ya mifumo kwenye familia inatakiwa kuwekwa. Kwa hiyo ili tuwasaidie ndoa vijana, mambo yenu ya kiuchumi yawekeni utaratibu kabisa kabisa. Mmeongeza kiwanja, andikeni majina aidha mawili, yaani utaratibu wake ujulikane. Kuna kampuni mmefungua, kuweni madirector kwa namna moja ama nyingine. Na ukishaona mwenzako hakuamini kwenye eneo la kiuchumi, nakwambia hata kukuamini kwenye eneo la kimapenzi ni kudogo.